Katika kuokoa changamoto mbalimbali wanazozipitia wakulima katika mkoa wa Tanga, kijana Simon Mtambo kutoka katika mradi wa OSF uliopo chini ya Open Map Development Tanzania unaojihusisha na masuala ya utengenezaji wa ndege nyuki yaani drone, ameamua kutengeneza ndege nyuki yenye uwezo wa kumwagia dawa mashambani ambayo itawasaidia wakulima kumwagia dawa kwa urahisi na kuokoa muda. Akizungumza na Tanga TV Online, Mtambo amesema lengo la kutengeneza ndege nyuki ni kuondoa changamoto ya umwagiliaji dawa kwa kutumia madungu maarufu kama Soro, badala yake waweze kutumia kifaa hicho ambacho kitawasaidia kumwagia dawa kwa urahisi na kwa haraka bila kutumia nguvu.
Mimi nilichagua kufanya project ya drone kwa sababu ukiangalia Tanga Amboni kuna wakulima wengi wanafanya kilimo, lakini changamoto inayokuta ni kuumia ni mabega kipindi wanapulizia dawa na katika shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo mimi nilichoamua ni kuwatengenezea drone au ndege nyuki ili kuwezesha kumwagilia mashamba yao dawa kwa uhakika tuseme, na kwa haraka zaidi, na pia kutokuwa kuwaumiza katika viungo vyao. Maanake ukiangalia drone unaweza ukakaa tu sehemu ukaicontrol kwenye kivuli, lakini ukiangalia ile pampu yao ya kupipe dawa, ukitaka ufanye kazi itabidi iwe jua kali, iwe kuna kivuli, itabidi uingie kati na uvae hiyo dumu uanze kumwagia dawa pasi na kuangalia jua wala kivuli. Lakini drone unaweza ukairusha muda wowote na wakati wowote, ili mradi tu kusiwe na mvua na hali ya hewa iwe salama. Drone yangu inaitwa Crop Spray Drone. Ni drone ya umwagiliaji dawa katika mashamba. Inaweza ukamwagilia dawa katika mashamba au kwenye miti mikubwa kwa kuiplani na kwenda kufanya kazi. Ukiangalia mti kama mparachichi labda, mtu hawezi akapanda juu kule kwenda kupiga dawa, lakini ukichukua drone ukiirusha inaweza ikafika juu na ikamwagia dawa. Ukiangalia mti mwingine kama ni mipera, miparachichi na mipapai, haiwezi kufanya hicho kitu, kwamba unakuwa mti ni mkubwa, wewe huna uwezo wa kufika juu kabisa pale kileleni na kumwagia dawa. Lakini pia ukiangalia katika ishu kubwa nyingine ni ya miembe, unakuta kunaingiliwa na yale madudu washa makubwa anakula majani, lakini dawa mtu anapigaje? Ndio hiyo kuna changamoto sasa, mtu anajifikiria mpaka nifike kule juu nikimwagia dawa hivi pia mimi watanidandia. Kwa watu wengi huwa wanaogopa, lakini kwa kupitia teknolojia mpya ya drone tunaweza tukafanya vitu vyote na pasi na kujizuru.
Aidha, Mtambo amesema ndege nyuki hiyo ina uwezo wa kumwagilia dawa katika mashamba na miti mikubwa isiyoweza kufikiwa kwa urahisi. Pia amesema bado wapo kwenye majaribio ya kuiboresha ndege nyuki hiyo iwe katika muonekano mzuri na iwe salama kwa mtumiaji anapoitumia.
Hizi drone zetu kusema kwamba ziwe nyingi kuwafikia wakulima ni kwamba ni juhudi yetu, kwa sababu bado tupo kwenye majaribio na bado tuna develop drone zetu. Tunataka tufikie at stage ya kwamba drone tukiileta inakuwa ni kama drone kabisa, inakuwa vitu vyote vimejifunika na ipo katika mfumo mzuri wa kuonekana, na pia tutajaribu kuwekea gadi ili isiweze kuwadhuru wakulima, hata kama hawezi kuiendesha in case imeanguka isimletee madhara. Wito wangu kwa wakulima, tunawakaribisha katika teknolojia mpya ya droni ili waweze kufanya kazi kwa uharaka na kwa uwepesi kuliko yani ukizingatia na ile dumu yao wanaobeba. Kwa hiyo ukikompea dumu na droni, ukimwekea kwa haraka haraka mkulima ambaye anauelewa wa hivi vitu, anaweza akakwambia dumu au droni. Kwa sababu gani? Kuna wengine wanakuta hawajui droni ni nini, ndio maana atakwambia dumu, lakini ukimpa elimu kwamba droni ni nini, inafanyaje kazi, anaweza akafanyaje akakushawishi hata na wewe kuja katika shamba lako na kumfanyia hivyo vitu.
Nao baadhi ya wakulima wameeleza urahisi watakaopata baada ya kuletewa kifaa hicho.
Bwana, katika kilimo chetu tuna changamoto upigaji wa dawa. Waga sasa hivi tuna kama dumu la Soro tunatumia dawa nyingi tofauti na hiki kilichotokea sasa hivi ndege nyuki. Mwanzoni kupo dumu moja, mwanzo kabisa ilikuwa tunatumia madumu. Madumu ya kawaida tunakata, tunatumia mafagio ya miti. Ikaenda alipotokea masoro, sisi tukaanza kutumia masoro. Ndio tunaotumia mpaka sasa hivi. Ila tumeona utofauti sasa hivi, kindege hiki kina balance ya dawa na kinapiga dawa kwa wakati.
Kwa sababu haya madumu ya Soro sasa hivi unabeba dumu mpaka unapiga mpaka unachoka, mabega yanauma. Kwa hiyo tumeona tofauti sasa hivi, hii kindege kinatuokoa muda tunatumia mchache, kwa sababu unatafuta sehemu unakaa unatulia, kinapiga dawa.
Kwa hii ndege nyuki itakuwa ni nzuri sana kwetu kwa sababu unaweza ukawa unapiga dawa afu ukiwa umenanili ukiwa uko kimvulini. Kabla haya madungu ya Soro ilikuwa tunatumia kupiga na madungu. Haya madungu haya mafuta tunayakata, tunakata na fagio la miti tunapigia. Na yalivyotokea haya ndo tukaja tukachukua tukatumia haya hapa ya kupampu. Soro gharama yake haina gharama sana, lakini inategemeana na upigaji, na kwanza unapiga shamba kiasi gani, cha pili na inategemeana na wewe mwenyewe, maana unaweza ukawa shamba ni kubwa ukapiga dawa mpaka ukachoka, afu inaumiza sana humu mabega. Mimi ushauri wangu unaowatakia tufanye nanilio, tupate msaada wa kuipata hii ndege nyuki. Nadhani maisha yatakuwa zaidi mazuri zaidi.
Salma Ramadhani, Tanga TV Online.